Lakini juu ya hayo kwamba walikuwa wakati ule wanafanya mambo mengi ya ajabu ajabu katika jamii zao. Ukirudi katika kisa cha hijra, walipohama masahaba radhiallahu ta'ala anhum, akiwa kiongozi wao katika hijra Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, ambapo alipofika kule na mfalme wa Habasha akawauliza kwamba ma hadha dinu alladhi ata bihi nabiyukum, kwamba dini gani hii ambayo huyo mtume wenu kaja nayo katika mji wa Maka mpaka mkafikia hatua watu wenu wakawa na kuchukieni nyinyi.
Naam. Naam.
Akawaambia kwamba ayuhal maliku, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliyati, kwamba sisi, yani wao walikuwa ni katika kaumu ya watu wajinga.
Ndio.
Katika ujinga huo kwamba naabudu al-asnama, tunaabudu masanamu, wa naakulu al-maitata, tunakula mizoga sisi, watu chinji wanyama, nyama akifa tunakula tu sisi.
Ndio. Naam. Ndio.
Akataja mambo kadhaa pale mpaka akasema kwamba wayaakulu alqawiyu minna dhaif, na kila mwenye nguvu ndo anamla mnyonge. Kwa maana mwenye nguvu na mabavu zaidi anakula cha mnyonge, mnyonge hana cha kufanya, anamuonea.
Yani anamuonea. Naam.
Na alikuwa na mambo mengi wanafanya pale, wanakula riba, wanakula haramu na mengineo, mpaka akawajia wanaqta'u al-arham, na walikuwa wakikata udugu.
Naam. Ndio.
Jambo dogo tu mtu anakula kiama, wallahi sikusemeshi mpaka kiama, wallahi. Kwa hivyo walikuwa wanakatana udugu sana.
Naam.
Utakuta aya zimezungumzia kwamba nyingi zimezungumzia kwamba ogopeni Mwenyezi Mungu na ogopeni kukata udugu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, sura 4 Nisa.
Naam.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba walikuwa wanakatana udugu sana. Lakini juu ya hayo Mtume kaja kawafundisha kwamba silatur rahim, kawafundisha kuunga udugu, kawafundisha alafu watasafuhu, watu wasameheane wanapokoseana.
Naam. Ndio. Ndio.
Amewafundisha pia mambo ya asabru wa hamlu nafsi ala matakrahu, mambo ya kujifunza kuwa na subra, kuzuia zile hali za kinafsi ambazo yanaisibu nafsi ikafika mtu kuwa hana maamuzi sahihi. Kafundisha mambo mengi sana katika hayo. Kwa hiyo mpaka akarudi katika dini au katika njia ambayo ndiyo asili ya maumbile ya tabia njema katika nafsi ya wanadamu.
Ndiyo.